Kesho nadhani tuna kombe la FA, mechi yetu ambayo ilikuwa muda mrefu imesogezwa mbele na Prisons. Ni mchezo ambao jambo la kwanza kabisa nataka tusahau matokeo tuliyopata mwisho, kwa sababu tulikuwa kwenye Confederation, tumeweza kupoteza mechi ugenini. Kwa kubwa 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 kwa wachezaji wetu ni kusahau kwamba tunarudi tena nyumbani, kwa sababu katika njia ya kwenda kwenye CAF competition ni njia mbili: either umeshinda kwenye ligi kuu umekuwa bingwa wa Tanzania, either umepata kushinda kombe la FA unashiriki kombe la washindi. Kwa hiyo tunaangalia wote kwa uzito mkubwa na mechi kubwa kesho tunayoona na tunaichukulia kwa uzito mkubwa vile vile. Prisons sio timu ndogo, Prisons timu ya muda mrefu katika ligi na hawako vibaya hata kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tunataraji kesho mchezo mgumu ambao unahitaji maandalizi ambayo kwa kweli mazito. Sasa mpira una historia hivyo. Mpira unaangalia dakika 90 inayofuata, kwamba tumeshasema tunawapa heshima timu zote zinazocheza, lakini kwa sababu kesho tuna mechi hii tuna Prisons, hatutaweza kuwadharau na tunajua ni timu ambayo ni strong, wapo pamoja muda mrefu. Kikubwa sisi mtazamo wetu kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kupambana kuhakikisha tunapata matokeo itatusaidia kwenda juu.
Kuna baadhi ya wachezaji waonekane, Vincent Basu, Donald Ngoma ni majeruhi au ni?
Yeah, Vincent ni majeruhi na ameenda hospitali leo kwa sababu jana amefanya mazoezi kidogo ameshindwa. Ngoma ndio toka tumetoka safari alipata matatizo ya enka. Naye vile vile ana matibabu sasa. Kwa hiyo hatakuwepo kwenye mchezo kesho.
Itachukua muda gani kurejea wachezaji?
Daktari nadhani ndio anaweza kalijibu swali lako kwamba lini wanaweza karudi kwenye kucheza.